Kwingineko, watu watano wamefariki kwenye ajali huko Nkatatoek kwenye barabara kuu kati ya Athi River na Namanga. Magari mawili yaligongana na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo, huku mwingine mmoja akifariki hospitalini. Akithibitisha ajali hiyo, mkuu wa trafiki huko Namanga, Jackson Mathenge, alisema ajali hiyo huenda ilitokana na makosa ya kibinadamu.
Haya ndiyo mabaki ya magari mawili yaliyohusika kwenye ajali karibu na mji wa Namanga leo alasiri. Watu watano walifariki kwenye ajali hiyo. Magari hayo yaligongana ana kwa ana na kuwaua watu watano papo hapo. Kamanda wa trafiki huko Namanga, Jackson Mathenge, alisema ajali hiyo ingeepushwa.
Kwa sababu ukiangalia hii gari ilikuwa inatoka Nairobi, ilikuwa inatoka Nairobi ikienda Nkatatoek, na ile ingine ilikuwa inatoka Nkatatoek ikienda Bisili. So hii mtu ndio atoke ile pande ile, either tunataka kuestablish kama ni tabas, kwa sababu kutoka pande ile kwa mchana ukiwa unaona gari ingine inakuja si kawaida, tukiangalia na skid map.
Waathiriwa hao watano sasa ni sehemu ya idadi kubwa ya Wakenya ambao wamefariki kwenye ajali za barabarani mwezi huu.
People don't understand the word "don't drink and drive." You see, so these people thinking that I am good at driving even when I'm drunk, you are the one who's on the wrong side because you are endangering other people's lives.
Polisi wamewahimiza madereva kuwa waangalifu katika juhudi za kupunguza ajali barabarani.
So bado tunafuata tujue chanzo cha accident, lakini it is human error. Hii ni makosa ya dereva na dereva.
Halmashauri ya usalama barabarani imesema itazindua mfumo maalum ambao hautaruhusu magari mabovu barabarani na kusaidia kuimarisha usalama barabarani. Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi.